Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Sons and daughters of Mother Africa, queens and kings, princes and princesses of Mother Africa. Afrika ndio mama yetu, kwa sababu watu wengi wanasema Mungu ndio baba yetu. Kwa hiyo kama Mungu ni baba yetu, mama yetu ni Afrika, our motherland. Haya, hii ni part 2 ya mfululizo wa masomo yetu au somo letu muhimu sana la kujua habari za hawa wanaoitwa malaika, hawa wanaoitwa manabii kwa lugha za kidini. Nikisema kidini namaanisha hizi dini mbili hasa zinazoongoza katika bara Afrika, yani Uislamu na Ukristo. Ingawaje kuna dini nyingine ya tatu ambayo ni ya Kiyahudi. Of course watu hapa hawafuatilii sana, lakini Judaism ndio baba na mama wa Uislamu na Ukristo. Yani huko tutakwenda somo lingine siku nyingine, au ukifuatilia vipindi vyetu vya kabla utaweza kufahamu, kwa sababu kuna somo kwenye YouTube channel yangu hii ya United Kingdoms of Africa ninaongelea kuhusu hao watu wanaitwa Waisraeli, unawafahamu? Kwa hiyo ukicheki huko peruse utakuta, ila nakusudia baadaye kuendelea kusema habari. Leo tuko kwenye sura ya pili, siku ya pili, kuhusu hawa watu. Nasema ni watu wanaitwa Wachwezi au malaika kidini au mawaziri kiserikali, mawaziri wa Mungu kiserikali, malaika wa Mungu kidini. Kiasili sisi watu wa kanda ya Ziwa tunasema Wachwezi. Sasa naingia kwenye detail, nataka ninyambue kidogo kidogo, tukutajie hata majina ya hao Wachwezi. Kama ambavyo nimesema juju, tunawafahamu kwenye dini ambayo inasema asilimia 90, 65 ya Waafrika wengi aidha ni Waislamu, Wakristo, wanakuambia Gabrieli, Rafaeli, Emmanuel, wanasema wanataja majina ya malaika wa dini zao. Sasa sisi nimesema na sisi tulikuwa nao ambao ni equivalent malaika ambao ni Wachwezi. Haya, na kwa sababu ya mfumo dume, tukisikia majina ya malaika katika Uislamu na Ukristo, okay, kwenye Uislamu sijabobea sana, lakini kwenye Ukristo nimo, mimi ni Bible scholar. Sikumbuki haraka kama ninalo jina la malaika ambaye anaonekana kama ana jinsia ya kike. Huo ni mfumo dume. Sisi Afrika, wanawake na wanaume wote walikuwa na nguvu sawa. Tena, to be more precise, kina mama walikuwa wanachukua nguvu kubwa zaidi. Ndio maana nataka nianze kukutajia Wachwezi wa kike, malaika ambao tuna, of course nikisema kike, malaika kwanza hawataki kuwa na miili, hawataki kuwa, lakini kuna neno sijui kwa Kiswahili niiteje, ku anthropomorphize. Haya mambo ya kimbingu, lugha ya mbingu hatujui, si tunajua lugha ya dunia. Kwa hiyo tunapoongea mambo ya mbingu kwa lugha ya dunia inaweza ikakuchanganya ikakutoa, lakini nataka tutumie neno kwa anthropomorphize, kufanya mambo ya kimbingu ya kidunia. Ndio maana hata Mungu anaonekana kama mwanamume hivi, tunasema baba. Mungu anakuwa hawi mama. Ingawaje kukienda Misri kule tunakuta ambao ni wastaarabu wa zamani sana. Wao walikuwa kwa Mungu wanasema Mungu kuna kama vile baba, mama na mwana. Wanasema Ausar ni baba, Auseti ni mama, Heru ni mtoto. Kwa hiyo wao utatu wao mtakatifu kwa ni wa baba, mama na mwana. Somo lingine siku nyingine tutalifafanua. Lakini kama unapenda kujua, kwenye series zangu mbalimbali, ukiingia YouTube channel hiyo utayakuta hayo. Utatu mtakatifu wa Kimisri, baba, mama na mwana. Okay. Nataka sasa nikuonyeshe kwamba sisi pia kanda ya Ziwa tunaongelea hapo Rwanda, Burundi, Mwanza hapo, Shinyanga, Bukoba, Uganda, tunaenda na Kenya kidogo.
Tulikuwa nao na bado tunao hao Wachwezi ambao kuna kike na kiume. Naanza na kike. Tunaye mchwezi anaitwa Nyakalembe. Hebu nawe sema nami, Ma Nyakalembe, yani Mama Nyakalembe. Mama Nyakalembe ni mchwezi wa kilimo, yani malaika wa kilimo wa Mungu au waziri wa kilimo. Nyuma ya kamera yuko mtaalamu wangu, waziri wa kilimo wa Tanzania anaitwa nani kwa sasa? Bashe. Ni Bashe Mheshimiwa Bashe. Kwa hiyo sisi Bashe wetu huko Kagera huko alikuwa anaitwa Nyakalembe, na yeye sasa hateuliwi na kutenguliwa, anabakia permanently. Nyakalembe ni mchwezi wa kilimo. Kwa hiyo watu wakitaka kwenye rain, sorry, kilimo season ikija, basi wanakwenda kutoa sadaka, dhabihu, tambiko kwa Mungu. Tunatambika kwa Mungu, lakini kupitia kwa waziri wake wa kilimo, Bashe wake ambaye ni Manyakalembe. Huyo mrekodi. Na kuuliza wewe, je, Usukumani huko wapi, Uvinza huko uliko wewe, je, Kongo, Msumbiji? Maana hapa naongea na waongea Kiswahili, najua Malawi mpo, Msumbiji, Zambia, Rwanda na Burundi zaidi, Kongo hapo, Kenya, Uganda. Sasa tuweke kwenye comment, tunataka baadaye tupate ndani ya miezi mitatu tuweze kupata Wachwezi si chini ya 60 70. Nimesoma, kuna rafiki yangu siku hizi ananitrain kwenye mambo ya Waislamu, wanasema wanao malaika 70,000. Maana mpaka kuna malaika wa siku, wakanambia Jumamosi malaika anaongoza Jumamosi anaitwa Kasfayail. Jumapili anaitwa Raukayail. Wa Jumatatu anaitwa Jibril. Wa Jumanne anaitwa Azrail. Wa Jumatano anaitwa Mikail. Wa Alhamis anaitwa Israfil. Wa Ijumaa anaitwa Gainayail. Sijui unafahamu. Twende mdogo mdogo kwamba kumbe hata kwenye Waislamu walijua majina ya malaika. Hao ndio Wachwezi wanawasaini kwenye siku Jumatatu. Wanasema Jumatatu ni Jibril. Kwa sala zako na nini unakwenda kwa Mungu kupitia kwa Jibril. Mchwezi ni mchwezi ambaye anaitwa malaika. Kwa hivyo nimekuchomekea hapo, tumesema Nyakalembe wa kilimo, tunaita Mabuye. Wote hawa katika anthropomorphizing ni kama tunawaita ni wa kike. Naomba ujue kwamba sio wanawake, lakini kwa sababu sisi lugha yetu ya kiutu ya kidunia, mambo ya mbingu tuna anthropomorphize, tunayafanya ya kiutu. Kwa hiyo tunawaita kama vile majinsia ya kike kutoka na shughuli zake. Sasa Mabuye, Mama Buye, sema nami mchwezi Mabuye, tumheshimu, sema Mabuye, Ramanka, abuka. Ya, Mabuye yeye anahusika na kuzuia uongo. Tunaita bishuba. Anatoa adhabu kali kwa watu wanaosema uongo, wanaoshuhudia uongo. Kwa hiyo wanasema kuhangirira, wanakueleza jambo, unajua kweli imetokea, unakataa hadharani. Noyetonga, unabisha, unasema no, sikufanya hivi, hili sio, wakati unajua niyo. Sasa yuko malaika Mabuye anasimamia hili. Yeye alikuwa akitoa adhabu, lakini unapewa warning, unapewa time, bwana, hebu tubu, sema vyema, sema sahihi. Ukigoma kabisa, tunaambiwa alikuwa anatoa adhabu kali. Leo vitu tunaita stroke. Alikuwa anapiga stroke, hakuui. Anapiga stroke au anapiga nkuba, radi. Ngaje yuko mwingine nitakwambia ambaye ni Kayura Nkuba, hasa mmiliki wa Nkuba, lakini na yeye alikuwa anaweza akatumia Nkuba kama aina ya adhabu. Na ukipata warning, ukitubu, basi unarejea katika afya yako. Kwa hiyo tulikuwa na Mabuye. Sasa wewe Mabuye wa kwako anayesimamia hayo mambo ya uongo nani? Kuna Nyabingi, naye ni ma, tunaweka ma, sisi tunaposema ma yani mama. Kwa hiyo ni malaika wa kike.
Lakini nasema ni kwa anthropomorphize, sio mwanamke kwa sababu hana jinsia kama such, lakini lugha ya dunia sisi tunawacategorize kama kina mama. Nyabingi, bingi kwenye Kihaya ni vingi, yani mwenye vingi, yeye ndiye analeta itumbyo, kuongezeka, kuzidisha, kwamba una vitu unataka viwe vingi, vitu vyema, hata inahusiana hata na mali na utajiri. Basi Manyabingi ndio mwenye vingi, waitumbyo una kitu kinaongezeka ya? Huyo ni Nyabingi Mchwezi. Tuna Magalengaine. Magalengaine pia anahusiana na itumbyo, lakini zaidi katika chakula. Watu wawe na lishe, wawe na chakula kingi cha kutosha. Nyakalembe ni kulima, lakini sasa imeshakuwa na chakula, lazima kizidi kiwe kingi. Msikose lishe. Huyo ni Magalengaine. Unaona wote hawa ni Wachwezi, lakini kwa lugha yetu ya kidunia tunawatia kama jinsia ya kike. Unaona hapo sisi tulivyothamini sana wanawake. Sio kama na walaumu wa dini wa Kiislamu na Kristo, lakini ni kwamba na wao ni mfumo wao, mfumo dume, man chauvinism. Kwa hiyo sijui kama maskola zaidi wanasema, lakini mimi katika tafakari yangu haraka haraka nimeona almost wote ni wa jinsia ya kiume. Tuna Kashubi, na huyu ni Mchwezi ambaye ni wa kwa anthropomorphize tunasema ni jinsia ya kike. Kashubi yeye ndiye analea watoto, ni mlinzi wa watoto ya. Kwa hivyo mtu akinyanyasa watoto, kuwanyanyasa, watendei haki watoto, yuko mlinzi wao, anaitwa Makashubi. Huyu ni malaika, ni mchwezi anayelinda watoto na anatoa adhabu kali sana. Kizalilisha watoto, kawanyima mali yao, na wengine watoto takiwa kurithi. Unasema sasa wewe utawalea mpaka wakikua, alafu baadaye unawadhulumu. Basi unakuta mtu anapata, unaweza kukuta anapata sijui ni ugonjwa au nini, unakuta na mtu mzima anacheza kama watoto. Unaweza kukuta anasukuma vitoroli vya viboksi kama mtoto. Watu wanajua kazulumu watoto. Kwa hiyo Makashubi anamuhusu. Kwa hivyo kama una ndugu lazima waende kwa kufanya tambiko kwa Mungu, kufanya sadaka kwa Mungu, kufanya maombi, kuombea toba. Maana unakuwa unaona kabisa kama watoto unaocheza kama watoto vile. Basi hao walikuwepo na wapo, tumewapuuza, hasa dini zimetufanya tuwapuuze. Na leo kwa sauti ya Dr. Prince Katega wa pili, rafiki yako, lecturer wako wa siku zote wa kujitolea, anaturudisha kwenye asili yetu. Tutambue wapo, na Mungu alikuwa comfortable na sisi, ndio maana hakuwafuta. Sema tu hawa wengine malaika wa sasa wameletwa nao ni wa huko kwao, ni kama sisi tungewapelekea Nyakalembe huko China, ila tusiwalazimishie wakaacha wa kwao. Hilo ndio rai yangu, tusiache wa kwetu, usiache mbachao kwa msala upitao. Kwa hivyo hao ndio wachache niliowataja. Haya masomo yataendelea, ukizidi kucomment, ukitaka tutakupa zaidi, lakini tukaa kuorodhesha hatuwezi kumaliza. Lakini tumemaliza, tumetaja hao Magalengaine, Nyabingi, Mabuye, Nyakalembe, Kashubi, ya? Na ngoja tutaje na ambao kwenye anthropomorphize tunawaweka kama jinsia ya kiume. Naomba ujue sio wanaume, lakini kwa lugha za dunia sisi tuna genders. Mbinguni hakuna. Haya, tuna mkubwa wa wote kabisa anaitwa Wamara, Mchwezi Wamara. Wamara kumara ni kumaliza, tunaita Marabiona. Yeye ndio kuna hata mchungaji mmoja nilimpenda sana wa Kiluteri aliandika kitabu akasema Yesu au Wamara, maka analinganisha kama Yesu kwenye dini ya Kristo, kwamba kutoka kwa Mungu Yesu anakuwa ndio the closest, aliye karibu zaidi. Sasa kwa Wahaya, sisi watu wa kanda ya ziwa, sio Wahaya tu, tunasema hapo ni Rwanda, Burundi, Uganda, na Kenya kidogo, tulikuwa naye Mchwezi wa Mara, mkubwa wa wachwezi wote. Yeye ndio mkubwa wa malaika wote. Kama wanavyosema Mikael, ndio mlinzi, ndio mkubwa. Sasa sisi Mikaeli yetu ni Mikaeli wetu ni Wamara. Kwa hiyo unapo Taka mambo yawe, ushaomba kwa wete, huyo ndio kama bosi wao wa Mara. Haya, tunaye Irungu, Mchwezi Irungu. Irungu kwetu ni nyika, yeye ana control nyika, ndio waziri tuseme wa nyika, wa marungu. Wanasema sasa hivi tumesema hii ni, unakuta kama misitu wanasema hii ni hifadhi, kwa hiyo yeye ndiye anahifadhi misitu Irungu. Tunaye Mugasha, Mchwezi Mugasha. Mugasha ndiye ana control maji. Kama ni waziri wa maji nani, ndugu yangu nyuma ya kamera kama unajua. Waziri wa maji ambaye hateuliwi na kutenguliwa, Mungu alimteua tangu enzi na anaendelea mpaka sasa. Ya, Mugasha. Kwa hiyo mvua na maji, maziwa, bahari na mito ndiye ana control. Kwa hiyo kama kuna issue kuhusu maji yanakauka au inakuwaje, yanakuja kwa kasi sana, yanaleta madhara, basi mnaenda kwa Mungu kupitia kwa waziri wake ambaye ndio ana control maji. Tuna hadithi kadhaa kuhusu yeye, sema alikuwa na mguu mmoja anapita anatembea juu ya maji. Hizo ni kama hadithi ambazo ziko, tuna hadithi za Mtume, tunazo hata kwenye Biblia, tuna hadithi mbalimbali. Lakini sisi nataka ujue kwamba na sisi tunayo hadithi yetu kuhusu waziri, kuhusu mchwezi wa maji. Ya? Tuna Kayura Nkuba. Nkuba ni radi, nimesema hapo awali. Ya? Kwamba hata mama Mabuye naye anatumia Nkuba kuadhibu watu wanaoleta uongo na udhabadhabina. Kayura Nkuba yeye ni controller wa radi. Na yeye alikuwa anaangalia harmony ya nchi, watu waelewane, watu wafanye vyema, hakuna wizi, hakuna ujambazi, hakuna kurogana, hakuna kuleta fitna na chuki. Ikitokea basi mnaenda, kozi wengi walikuwa wanaenda kwa nabii ambaye anajua kuzungumza na hao wachwezi. Anaitwa mchwezi Kayura Nkuba bwana. Na jambo limetokea, mtu hataki kujitokeza, tunafanyaje? Basi inatolewa taarifa kwenye kijiji, kata, jamani, jambo limetokea, tunataka ujitokeze. Kama ujitokezi, sasa huyu mchwezi anahusiana na Nkuba atatokea. Kwa hiyo ni kweli kwa inatokea. Unaweza kukuta mko kwenye sherehe, mko watu 7 8, Nkuba inampiga radi, inampiga mmoja tu kati yenu wote, lakini warning imetoka. Kwa hiyo kulikuwa na amani. Kulikuwa hata tuhitaji mapolisi, watu wanafanya self policing, wanajua si katokea kwetu ya. Kwa hiyo ni Kayura Nkuba. Tuna wengi, kuna Kasi anadili na ardhi, kama ambavyo huku wana Geb. Sisi tunaye huyo, yeye ndiye ana control ardhi, udongo, kama anavyosema Mother Earth. Hakuna kuchafua ardhi, lazima uitunze. Sheria zinasema hata ukilima ardhi usiache bila kupanda, ukafyeka tu fukua alafu kaondoka. Hata Misri walikuwa na amri zao 42, moja wapo ilikuwa ni hiyo. Inabidi self confessions kwamba sikulima nikaacha bila kupanda. Kwa hiyo ardhi inaheshimiwa, huwezi kuitifua tu afu ukaondoka tu hivi hivi, utakumbana na kasi. Kwa hiyo huyo anadili na hiyo. Kwa hivyo tunao wengi, sitawataja wote kuwamaliza, lakini hiyo ikuonyesha kwamba tulikuwa nao na tunao bado, kwa sababu sio wa kutenguliwa na kuteuliwa kama mawaziri wa sasa anateuliwa na rais, akizengua kesho anachomolewa. Hawa anakuwa amekuwa signed toka uumbaji kwamba wewe utadili na ardhi ya. Kwa hivyo tuna wanaodili na aina zote za uumbaji. Kwa mfano tuna Kimuli. Kimuli little translation ni mwenge, ni mwangaza, ni nuru. Yamkini ndio maana hata Mwalimu Nyerere akaweka mwenge unazunguka, watu hawajui. Mimi najua yule ni mchwezi wa mwenge wa Kimuli, anaangaza dunia nzima, Tanzania nzima, kila kata inafika. Sio kwamba anapoteza tu hela afanya mchezo. No. Mwalimu Nyerere kwa mtu asili anajua. Kwa Kwa hiyo Mchwezi kimuli anaangaza, illumination. Pone kiza kunatoka, inakuwa nuru, inaleta amani. Kwa hata wewe nyota yako kama imekaa gizani gizani hivi, lazima ing'are, ionekane, giza litoke, alafu inaleta baraka. Kwa hivyo tunapoona mwenge sema oh, kwetu sisi kanda ya Ziwa tunasema Mchwezi kimuli anamulika. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo ni muhimu sana sana kabisa. Kwa hivyo lazima tujue umuhimu wa hawa, tunaita ni watu lakini ni malaika. Tunajua kuna wengine wanasema Kazoba Kanyamuhanga. Kazoba ni jua. Yeah. Kwa hiyo tunasema yuko anaye control jua. Kwa hivyo hata unapoona hata na kwenye Wakristo wanasema Sunday, siku ya jua, sio kwamba anaabudu jua, Kuna sherekea huyo Mchwezi anaye control jua. Tunaona hata mwezi huwa naongea na Waislamu rafiki zangu, nasema jamani, kwenye Waislamu tunazuiwa kabisa kutengeneza sanamu ya kitu chochote, lakini mwezi hapa lazima watengeneze sanamu ya mwezi, inawekwa juu ya msikiti kwa sababu ya kujua nguvu iliyo ndani ya kiumbe mwezi. Yeah. Ndio maana hata unapoona hata maaskofu na mapadri na wachungaji wanavaa ile kola nyeupe, nachomekea hili, ile ni ishara, ni alama, simbo ya mwezi, mwezi mwandamo na nguvu. Ndio nikasema mwanzo kwenye episode ya kwanza, kama umeona, tukasema mahusiano sahihi kati ya viumbe mbalimbali. Kwa hiyo mwezi ni kiumbe, ni kiumbe kina nguvu kama jua. Nikasema hapo tuna mpaka huyo Mchwezi anayesimamia jua, anayesimamia mwezi. Hata ukisema kwenye Uislamu unakuta kuna malaika anasema yeye anaishi kwenye mwezi. Nikikumbuka nitakuletea jina. Kwa hiyo hivi ni viumbe muhimu kwetu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ya, tunapoona anavaa kola ni mbara mwezi, lakini ni mwezi mchanga, nguvu ya mwezi mchanga. Unasikia hata watu wanasema jamani, mbona jamaa kama amepata uchizi chizi, mwezi mchanga nini? Kwa hivyo mwezi ukiandama ni nguvu kubwa, tunaipuuza kwa sababu hawataki watawala wa nchi hii tujue umuhimu. Sisi watu wa mila jadi, mwezi ukiandama ndio tunapofanya tambiko kuu, tunaitana. Na tambiko si lazima hata kuchinja, hata mkikaa mkapika chakula cha wazee, mkaweka na pombe ya wazee, mnakula pamoja kuwaomba wazee kwamba nguvu ya mwezi huu mchanga mwandamo unatufaa tufanye maombi kwa Mungu. Kwa hivyo ni muhimu sana haya mambo tuyajue. Tumewataja hao baadhi, naomba na wewe ututajie kama kuna unayemjua wa huko kwenu Usukumani, huko Unyiramba huko, andika kwenye komenti yako. Tutaendelea mpaka miezi mitatu tuje tuwakusanye, na mimi naendelea kufanya research majina mbalimbali tuwaorodheshe, afu tuwe na siku, hata tuwe na Wachwezi Day. Kwa nini tunakuwa na siku ya mashujaa? Sasa kuna mashujaa zaidi ya Wachwezi wetu. Malaika Day, Wakristo kuna jambo hapo wamelipata. Unakuta hata mizimu wanahakikisha kanisa likijengwa, sema hili na Mtakatifu Petro, mzimu wao huko, hili na Mtakatifu Paulo, hii si Petro si nani, Paulo wa Asisi. Wanawakumbuka malaika wao, wanawakumbuka Wachwezi wao, wanawakumbuka mizimu hai yao, wanawasimika makanisa. Kwa hiyo kwamba huyu anaongoza hapa, na sisi kwenu lazima ujue Mchwezi wa kwenu, kwa sababu Wachwezi pila koo mbalimbali. Sisi Wankango, Mchwezi wetu hasa mkuu anayetusimamia ni nani? Wewe je, ni ukoo gani? Mwiyuzi? Au ni lazima ujue ukoo wako yuko Mchwezi mlinzi, mtambue. Ingawa na wengine wote ni Wachwezi unawahitaji, lakini ujue Mchwezi mlinzi ni yupi. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu sana. Tumesema tutawajua hao, tujue, lakini tumesema kuna mbandwa. Mbandwa tumesema hao ndio manabii, nao tunawajua kwa kazi zao. Mungu hawezi kuweka watu duniani bila kuwawekea watu wa kutabiri mambo, wa kuona mambo, ambao tunawapuuza.
Mimi nawafahamu wengi, ukinitafuta nitakuelekeza na atakwambia we mchwezi wako ni huyu, usimpuuze. Kwa hiyo utaanza kumfuatilia na atakueleza namna ya kufanya ili maisha yaende bora. Tusikose kwenda kwenye makaburi ya bibi na babu zetu. Sasa hivi umekuja mtindo mbaya sana. Watu kwa sababu Dar es Salaam ndio mji mkuu, watu wanaishi hapo, wanasema tumeishi hapa miaka mingi, mimi hata mke wangu tumeoana mji huu hapa, watoto hawajui huko Bukoba, Musoma, kwa hiyo bora tuzike hapa. Kuzika Dar es Salaam kama wewe sio Mzaramo, kama wewe mtu wangu wa nyuma ya kamera hapa, sio sawa. Peleka kwa gharama yoyote. Wanaofuata maandiko, Biblia na Korani, sio kwenye Korani lakini uhakika nayo imo, lakini kwenye speciality yangu ya Bible wanasema Yusuf ambaye ndiye alikuwa tunasema kwa hadithi zile kwamba ndio Mwisraeli wa kwanza kuhamia Misri baada ya sema kuuzwa na ndugu zake, akawa baadaye kwa ajili ya kutafsiri ndoto akawa mkubwa. Wanasema akawa kama waziri mkuu vile na ana control ile nchi mpaka akaleta watu wake Waisraeli wote wahamie kule. Alisema kwenye maandiko, tunamnukuu, kwamba siku mkirudi Misri, siku mkirudi Israeli, mifupa yangu msiache Misri. Unaona? Alizikwa sio kwa convenience, ni kwa sababu ndio hapo walipo wote wamehamia huko, lakini alisema mkiondoka mifupa yangu muondoke nayo. Sasa we mifupa ya bibi na babu yako iko wapi? We Mchaga iko Dar es Salaam? We Mnyiramba, we Msukuma, rafiki yangu Mnyakyusa, Mhaya, umezika Dar es Salaam. Sawa, inawezekana kufukua, kuzikua maybe ni process, lakini sisi kwa Wahaya watu na jambo la kimila, na ndio anthropomorphize. Sio lazima mambo yote yafanyike physically. Fanya, uliza, ndio sema watafute hao mbandwa hao, watafute hao matabibu wa asili. Jamani, mimi niliharibu mwili wa mama, nimeuzika Dar es Salaam Kinondoni pale, nikadhani ni heshima. Nifanyeje? Atakuelekeza kama kaburi unajua lilipo, anaweza kuambia basi tafuta udongo pale kiasi, nenda pale mkasali, muombe radhi, chukua angalau udongo, basi mwende kwa heshima, tafuta eneo la mzikapo huko kijijini kwenu, basi mnachimbia pale, mnaweka alama. Anawawia radhi, anajua hamkujua. The mind cannot teach what doesn't know, hujui. Lakini sasa kama ni msomi wa Biblia, Quran, Yusuf alisema mkabebe mifupa yangu muirudishe kwetu. Unaona umuhimu? Kwa tunakosa baraka, tunakosa amani na furaha katika maisha kwa sababu ya mambo makosa makosa tunayofanya. Sasa leo Mungu kwa sauti ya Dr. Prince Katega wa pili anakuletea somo hili. Tumesema Wamara, Irungu, Kazoba, Kanyamuhanga, Kasi, Kahigi. Kahigi ni mchwezi wa wawindaji. Sasa wewe unawinda tu, watu tu wanawinda na bunduki. Yuko mchwezi anayesimamia wawindaji, sio wawindaji haramu. Wanaenda kutafuta kitoweo, wanatafuta chakula, wanaomba radhi kwa Mungu, wanasema tupe. Mnafanya ritual hapo, jambo la kufanyika hapo, wanaruhusu, nenda mkawinde na mtapata. Huyo ndo Kahigi. Kwa hivyo wako chwezi wengi, tutaendelea kujifunza, na mimi naomba hapa, sio kwamba nasoma exclusive kama tumemaliza somo, nasema nakaribisha comments zako. Andika, je, wewe wajua wachwezi wangapi? Kama ni wa kanda ya Ziwa, kanda ya kati, sio ya kaskazini, tuandikie hapo. Haya masomo ni muhimu sana, hayatafundishwa shuleni, hata utapata degree 2 3, lakini kupitia United Kingdoms of Africa utapata. Na sisi tumeanza kufanya practical, tunawaandika, tunajua kazi zao, tunawaenzi na tunaanza sasa. Tumeshaanza kabisa sasa, kundi kabisa, bendi ya ngoma, ngoma ndio inaibua, watu wanasema mzuka ile kubandwa, pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu, unakuwa na ngoma na njia mbalimbali za kuignite ile fire. Hata gari wanasema piga, lazima uwache. Sasa sisi tunawasha ngoma, tunaanza kuleta. Kwa hivyo tushirikiane, tunataka kujua majina ya wachwezi wa kwako, wa kwenu. Kama kuna mbandwa wanaowajua ambao wanaishi sasa hivi, mimi nawajua wengi, watu wananipigia simu na waunganisha na wanafanikiwa, mambo yanakwenda vizuri sana. Kwa hiyo na wewe karibu, ujiunge na kundi hili, jeshi kubwa la watu wa asili, watu wa mila, wa utamaduni, na hasa kwa sababu tunaye kiongozi wa nchi Paramount Queen Hangaya, Dr. Samia Suluhu Hassan anatusimamia. Yeye naye kateuliwa, kapita watu wenye nguvu za Kichwezi wameambiwa hapana, apewe huyu, na yeye ataendelea hata akimaliza urais. Kwa mujibu wa katiba, kama itabadilika ni kwamba 2030 atastaafu urais, lakini hata staafu Uhangaya ataendelea queen wetu. Sasa kwa sababu hiyo tujue nguvu za makwini na makings, wafalme watemi wetu wana kazi gani? Na lazima hao wawe na mbandwa jirani wa kuwaelekeza, bwana, kuna janga hili litakuja, kuna janga hili, magonjwa yanatokea yote. Zamani alikuwa anajua, watu wanayatambua. Unapoona nzige wamefanya hivi, anakuja janga fulani, tunalifanyaje? Tunalipiga, tunalihamisha, tunalipoteza. Hiyo ndio nguvu ya asili yetu. Kwa hivyo jiandae kwa somo la tatu, part 3, ambaye ndio tutakamilisha, sio kukamilisha, kiangalau tutafika mahali pa kwamba ili somo sasa tumeliahirisha, lakini tuanze matendo. Tunataka shuhuda zenu kwa mambo yote haya ambayo tunafanya kwa kazi ya kutumia nguvu za asili za Wachwezi wetu. Tumesema kuna Wachwezi ambao ni malaika, ni mawaziri. Tumesema kuna nchweke. Nchweke ni roho, nguvu ya wale wazee, sio lazima wazee, ndugu zetu walio staafu dunia, mnasema wamekufa, yani wameacha miili, bado wapo, wanaona, wanasikia, wanajua tulipo, wako tayari kutusaidia, lakini sisi lazima tujiunganishe nao. Wanasema kupitia ndugu, kaka na wadada na washangazi hao. Kwa hiyo kuna malaika ni jambo lingine, kuna manabii ambao sema ndio hao mbandwa wetu, kuna na matabibu abafumu wenye dawa za asili, sio za kusomea shule, za kurithishwa. Kwa hiyo wote hawa tukiungana nao, maisha yetu yatakuwa bora, yatakuwa mepesi. Hospitali tutaacha kwenda kwa sababu tutakuwa hatuumwi. Kabla hatujaumwa tunaambiwa, tukiumwa tunaletewa mzizi, tunapona. Asante sana, endelea kutufuatilia United Kingdoms of Africa uweze kuishi kwa wepesi. Weka comment zako, tutakufuatilia na tutashare knowledge yako kwa watu wengine.